Hivyo ichukue hiyo kwenye press hiyo, inaweza hiyo ikapatikana taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni jezi ya Yanga kwenda kupelekwa kwenye thamani ya kuwa na mdhamini mkubwa zaidi ambaye ataenda kushusha mzigo wa pesa nyingi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini cha pili ni kuhusiana na kocha mkuu. Kocha ambaye alikuwa anataja ndani ya Yanga ni Julien Xavier ambaye ni kocha wa ASEC Mimosas. Ni moja kati ya makocha ambao amekaa muda mrefu sana pale ASEC Mimosas toka 2017 kama atakuwa na kumbukumbu sahihi. Toka kipindi hicho ameitengeneza timu, amekuwa akitoa vijana ambao wamekuwa wakienda katika maeneo tofauti kuuza wachezaji. Kina Aziz Ki amekulia pale, akatoka karudi, ndo akaenda kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku ni Julien Xavier ambaye ataenda kwenda kuwa kocha mkuu wa Yanga. Taarifa ambao unazipata sasa, kama ulikuwa unajiuliza bwana, karibu sana kwenye Like Media. Ni wakati wa kukupa taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo, kuweza kukufahamisha na kukupa taarifa ambazo ulikuwa uzifahamu. Pengine utakuwa unajiuliza, hii ni asubuhi na mapema kabisa ambayo nimekuja kukupa taarifa. Utakuwa umesikia, utakuwa umetazama kupitia Instagram ya Young Africans wameposti kwamba kutakuwa na presses pale Serena. Na nikwambie kwamba kuna kitu ambacho lazima ukifahamu katika vitu hivi viwili. Karibu sana, hii ni Like Media ambayo ninakupa na kukupitisha kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yataenda kutokea siku za hivi karibuni. Tushaye kuzungumza katika maeneo tofauti kuhusiana na michakato miwili ya msingi ambayo Yanga wanaenda kuifanya. Kwanza ni mchakato mmoja mkubwa kutokana na kocha Miloud Hamdi kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Yanga wanahitaji kumpata kocha mkuu. Na kitu kingine ni Yanga mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Jayrutty kuongeza thamani ya utengenezaji wa jezi kwa upande wa Yanga pia imeenda kuwagusa kwa kiwango kikubwa, kuona kama ni sehemu ambapo kama tabia kama alivyo basi panaweza kaleta mgogoro na mambo mengi yakaonekana kama Yanga au mwekezaji akawa anawanyonya Yanga. Sasa wamekuja na mbinu mpya ya uboreshwaji wa utengenezwaji wa jezi mara baada ya Jayrutty ndani ya Simba kuleta thamani ya utengenezwaji wa jezi kwa thamani kubwa sana, zaidi ya bilioni 30. Sasa Yanga nao wanakuja na pesa ndefu sana kutoka kwa kampuni kubwa duniani. Nini ambacho kitaenda kutokea sasa ni haya mawili. Cha kwanza, kutokana na taarifa ya press conference ya Yanga ambayo itatoka saa 5, hiyo inaenda kutokea katika vitu viwili kwa sababu ya mazingira ambayo yanaenda kufanyika pale Serena Hotel. Kwanza fahamu ni mkataba ambao unaenda kusainiwa. Mkataba ambao unaenda kusainiwa ni kutokana na mkataba wa kibiashara wa msimu ujao. Ni kitu ambacho mimi nimekisikia na za ndani kabisa zinazungumzwa kwamba kuna mkataba ambao unahusiana na ujazaji wa jezi, kwa maana jezi za Yanga zitakuwa na nembo ya kampuni kubwa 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 duniani ambayo itaenda kuongeza thamani sasa ya pesa kubwa sana ambayo itaenda kuongezeka ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo taarifa ya press conference ambayo Yanga wataenda kuitaja, fahamu, anza kuondoka na ile moja kwanza, wataenda kutangaza mkataba mkubwa sana ambao kampuni kubwa duniani inaenda kuingia na klabu ya Yanga. Na hii msukumo mkubwa ni kutokana na Simba, wao walikuja na Jayrutty pale pale Serena Hotel hapo hapo, na Yanga nao wanaelekea maeneo hayo hayo, wataenda kutangaza mtengenezaji mpya wa jezi. Kwa maana nembo ambayo itakaa kwenye jezi itakuwa ni nembo ya kutoka nje kabisa ya Tanzania. Lakini mtu ambaye ataenda kushirikiana nao ni huyo huyo GSM. GSM atakuwa sehemu, lakini pia kampuni mpya kutoka nje ambao itaenda kutengeneza kama Kombilenga combination sound, au sio bwana? Hivyo ichukue hiyo kwenye press hiyo, inaweza hiyo ikapatikana taarifa hiyo. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya msingi. Cha kwanza ni jezi ya Yanga kwenda kupelekwa kwenye thamani ya kuwa na mdhamini mkubwa zaidi ambaye ataenda kushusha mzigo wa pesa nyingi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini cha pili Ni kuhusiana na kocha mkuu. Kocha ambaye alikuwa anataja ndani ya Yanga ni Julien Xavier ambaye ni kocha wa ASEC Mimosas. Ni moja kati ya makocha ambao amekaa muda mrefu sana pale ASEC Mimosas toka 2017 kama atakuwa na kumbukumbu sahihi. Toka kipindi hicho ameitengeneza timu, amekuwa akitoa vijana ambao wamekuwa akienda katika maeneo tofauti kuuza wachezaji. Kina Aziz Ki amekulia pale, akatoka karudi, ndo akaenda kujiunga na klabu ya Yanga. Lakini mwisho wa siku ni Julien Xavier ambaye ataenda kwenda kuwa kocha mkuu wa Yanga. Taarifa ambayo unazipata sasa, kama ulikuwa unajiuliza kwamba Yanga watatangaza lini kocha, press conference hii inaenda kumtangaza kocha, huenda ndo kitu ambacho kinaenda kufanyika. Na nikuibie tu siri, jiandae kumpokea kocha ambaye amekuwa akitengeneza vijana wadogo sana, na huenda akaenda kubadilisha mtazamo na maoni na mitazamo ya klabu ya Yanga, au Yanga wakawini kubadilisha mtazamo wake. Wanasema vitu viwili vinapokutana lazima kimoja kiwe na nguvu ya kumvuta mwenzie. Sasa Julien Xavier huenda ile mitazamo yake ya kuwainua vijana na kwenda kutengeneza biashara kubwa katika maeneo mengine ya vilabu vingine huenda ikakwama au ikaweza kutengeneza mizizi ndani ya klabu ya Yanga, akatengeneza kitu kipya kabisa ambacho ndani ya vilabu hivi vilikuwa havina mpango huo, kwa sababu tumeona mtu kama Mzize amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana thamani kubwa, lakini akitoka katika timu za vijana. Sasa huenda kocha huyo akawa ni sehemu ya kuzalisha vijana wengine ambao wataenda kuitengenezea Yanga biashara kubwa hapo baadaye. Kwa tegemea kitu ambacho kitaenda kutokea kwenye press conference ambayo Ally Kamwe, kwa maana Yanga inaenda kufanya press conference. Ya kwanza ni kumsainisha kocha, hiyo ichukue, huenda ikatokea. Ya pili inawezekana ni mkataba mkubwa ambapo naamini Yanga wanaenda kufanya mapinduzi makubwa. Ukiangalia Simba wao walienda kusaini na Jayrutty na kampuni nyingine ambayo ilishirikiana na Jayrutty, lakini Yanga waenda kushirikiana na kampuni nyingine kupitia GSM. Ichukue hiyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Endelea kusubscribe channel hii kwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia story na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine. Chao.